Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 19 na mstari wa 20. Wakorintho wa pili mlango wa 5. Tulipomaliza hapa tukaenda pale ofisini, tukawa tunaongea na askofu kidogo. Askofu akasema kwamba sio wote wamepewa neno la upatanisho. Sio wote. Amen. Kwa sababu kila mtu ameitwa kivyake. Na kanisa ya leo inakosa kuelewa kwamba ukitazamia wengine walioitwa utakosa kuelewa mwito wako, kwa sababu utachanganyikiwa. Huo unataka watu wafanye vitu jinsi unavyotaka wewe wafanye. Lakini Mungu ametupatia fursa ya kufundisha watu. Amin. Fursa ya kufundisha nini? Nilikuwa nazungumza na mtu leo vitu vingi sana vizito vya Biblia. Akafika mahali ambapo kuna vitu mnavyosikia lugha hii ya nyota. Mmesikia vitu hivyo vya nyota? Nyota yako itaibiwa, nyota yako, nyota, nyota. Mbona mnacheka? Kitu kinachoitwa injili za nyota hakipo. Mtu mmoja anapiga makofi hapa na mmekataa kumsaidia. Maana mlikuwa mnafikiria nini? Hao walishawatabiria nyota. Kinachoitwa nyota. Sinazungumza na wainjilisti hapa. Usiende mahali popote uhubiri vitu vya nyota. Nyota yenu itang'aa, nyota yako itaibiwa, nyota yako imefunikwa, nyota yako imekabidhiwa, nyota yako imekamatwa, nyota yako imeibiwa, nyota yako imechikiwa. Hakuna kitu kama hicho katika Biblia. Mafundisho yote ya Biblia haina kitu kinachoitwa nyota. Wanadamu hatukuagi na nyota. Amina, nimesikia moja. Nimesema kila mtu duniani hakuagi na nini? Angalia jirani mwambie wewe huna nyota, huna. Huna. Kila tulicho nacho kinachotoa nuru kwetu ni Kristo peke yake, mwana wa Mungu aliye hai. Yohana 8:12. Hiyo niiweke sawa ndio turudi pale, kwa sababu hizi vitu nazungumza na wainjilisti. Si mtakwenda kuhubiri injili? Sasa Yohana 8:12, Yohana 9:5, andika tu mistari labda utasoma vizuri ukirudi nyumbani, lakini nisome tu 8:12. Anasema hivi, Yesu mwenyewe anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Napenda sana hicho Kiswahili hapo, hata kwenda gizani kamwe. Sijui kama Kiswahili cha kamwe mnakielewa. Sijui nizae mtoto nimuite kamwe. Ah? Bado mpo? Hataenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya ulimwengu, na nuru ya uzima. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hata kwenda katika giza kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa nikupe mfano.
Kila neno.
Yule tuliyemwamini ni Kristo Yesu mwana wa Mungu ambaye ni nuru ya ulimwengu. Sasa akisema ni nuru ya ulimwengu, piga picha uone taa inayomulika ulimwengu mzima. Piga hiyo picha. Sasa ukishapiga picha uone hiyo taa inayosimama mahali na inamulika yaani ulimwengu mzima kwa wakati moja. Sasa hiyo taa hiyo ndiyo ulio nayo hiyo.
Oh. Hiyo taa hiyo ndiyo ulio nayo wewe. Sasa mtu akisema eti UnaNyota, amekushusha viwango. Kwa sababu gani? Anakuonyesha kwamba wewe huna ile taa inayomulika ulimwengu kote, lakini uko na kamshumaa. Uko na nini? Kamshumaa, sijui ni Kiswahili, mshumaa. Mnajua kamshumaa? Kando. Sasa anakuondoa kwenye viwango vya taa inayomulika ulimwengu kote, anakushusha kwa viwango vya kamshumaa. Alafu anakuambia ng'ang'ana na kamshumaa kwa sababu atakafunika, kamshumaa kataibiwa, kamshumaa sasa kamshumaa, ukishaamini mshumaa, mshumaa utaibiwa, mshumaa utachukuliwa, mshumaa utafunikwa, mshumaa uta Simseme, si mmeshaambiwa? Sio hapa mliambiwa, ni kule mnaendaga. Aha. Kamshumaa katafanya nini? Yaani unakaona alikuwa kamshumaa kama hapa hivi. Ako kamshumaa utaweka hapa kaweke nini ndio kanaweza funikwa. Kamshumaa ndio kanaweza kuibiwa, ukute kesho akapo. Sasa sisi hatuna mishumaa, sisi tuna taa inayomulika ulimwengu kote kwa wakati moja. Kwa hiyo injili za nyota sio za kanisani. Na ukiwa mhubiri hapa usihubiri hivyo vitu. Sio vya Biblia. Sio vya Biblia. Hubiri Kristo. Kama hujamuelewa fundishwa kwanza. Sema amen.
Mito ya Baraka Church tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 6657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti tutakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 001010000128. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA, France, Afri, FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa.
Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.